Ya Channel 1. Fuatilia taarifa hizi pia kupitia mtandao wa Twitter @KBCChannel1 na @BettyGatonye. Nitakuwa nikipitia hoja zako wakati Darubini inasonga mbele. Toa maoni yako hapo, nitakuwa nikiyapitia pitia. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Ann Wangechi. Tunaanza na taarifa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini kwa sasa ni asilimia 5.3 baada ya watu 88 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 1668 zilizopimwa. Wakati kipindi hicho watu 15 wameripotiwa kuaga dunia na kufikisha 3172 jumla ya watu walioangamia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini.
Jumla ya visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini imeongezeka hadi 170,735 baada ya visa 88 zaidi kuthibitishwa kati ya sampuli 1668 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Watu 15 wameripotiwa kuaga dunia katika kipindi sawia, huku vifo hivyo vikitokea tarehe tofauti mwezi Aprili. Jumla ya watu walioangamia kutokana na ugonjwa huo sasa ni 3,172. Watu 71 wamepona kutokana na ugonjwa huo kutoka hospitalini na wale waliokuwa wakihudumiwa nyumbani. Watu wengine 1237 wangali wamelazwa hospitalini, ambapo 93 kati yao wamo kwenye vitengo vya wagonjwa mahututi. Jumla ya wagonjwa 4661 wanashughulikiwa nyumbani chini ya mpango wa kushughulikia waathiriwa wa korona. Kufikia sasa watu 969,489 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.